Tahfidh, Tahfidh, Tahfidh Online Madrasa. Tahfidh, Tahfidh, Tahfidh Online Madrasa. Yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo ilo jamii, ni tahfidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia.
Na bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalam ala nabiyi lmustafa alayhi salatu wassalam wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin wasallimu tasliman, sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, wafuatiliaji wa taasisi yetu ama kituo chetu cha habari ama kituo chetu cha kufundisha dini tukufu ya Kiislamu, ambapo mnatufuatilia kupitia mtandao huu wa YouTube, lakini pia asante sana kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia mitandao mingine kama vile Facebook. Cha kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi kwa kutufikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hakika si kwa ujanja wetu wala si kwa nguvu zetu, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Si kwa nguvu zetu wala ujanja wetu, isipokuwa ni uwezo wa Allah na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, mapenzi makubwa ya Allah tabaraka wa ta'ala. Leo ni tarehe 2 mwezi wa Ramadhani mwaka 1447, siku ya Alhamis leo, walillahi alhamd. Na kwa tarehe yetu ya kawaida ya miladia naweza kusema leo ni tarehe 19 leo, mwezi wa pili, mwezi Februari mwaka 2026. Tunamshukuru Allah Karim tabaraka wa taala. Ndugu katika imani, hii ni darsa maalum. Leo hatujakutana hapa katika kusoma Qur'ani kama pengine darasa zetu za kawaida tulivyozoea, ama katika vitabu pengine vya Umdatul Ahkam ama Bulughul Maram ama Matnul Arba'in an-Nawawi, si ndio? Hatujakutana kwa manajili hiyo, lakini tumekutana kwa lengo la kukumbushana nukta moja ya msingi sana. Ndugu zangu katika imani, kwa kuwa tupo katika mwezi wa Ramadhani na kama tunavyofahamu mwezi wa Ramadhani kimsingi ni mwezi ambao kwa namna moja ama nyingine ni mwezi ambao tunahitaji kuweza kuwa karibu sana, kuhakikisha sisi kama Waislamu tunapambaniana sisi kwa sisi, si ndio? Kuhakikisha tunarudi ama tunakaa katika kamba ya Allah tabaraka wa taala. Mwezi wa Ramadhani sheitani hufungwa na milango ya pepo hufunguliwa, milango ya moto hufungwa, futihat abwab aljanna wa ghuliqat abwab an-nar, si ndio? Milango ya moto amini, milango ya pepo hufunguliwa na mageti ya motoni hufungwa, na sheitani pia silsilati shayatin, wanapigwa minyororo mashaitani. Sasa kwa kuwa hii kwetu ni fursa adhimu, nimeona na nimefikiria na nimetafakari kwa kipindi hiki cha Ramadhani, dada zetu wengi sana wanaofanya kazi katika nchi za Kiarabu, si ndio? Nchi za Uarabuni, tamam, huwa wanakuwa busy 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 sana, na darsa hii insha Allah itakuwa inawalenga zaidi dada zetu ambao wanaofanya kazi za ndani katika nchi za Uarabuni. Ingawa tunafahamu, tunajua kuna wengine wanafanya kazi za ndani katika nchi zingine, pengine hata katika nchi zetu za Afrika hizi kazi za ndani, lakini leo hebu kwa experience ndogo ambayo niliyokuwa nayo nimejaribu kufanya research ama uchunguzi, si ndio? Kwa akhwati ama dada zetu ambao wengi wanaofanya kazi za ndani katika hizi nchi za Kiarabu wapo busy sana tena sana. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na hii itakuwa ni kwa nini mimi nimeamua kutengeneza mada hii maalum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuntum khaira umma, Nyinyi mmekuwa ni umma bora, ukhrijat linnasi minadh-dhulumati ta'muruna bil ma'rufi wa ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Nyinyi mmeitwa kuwa ni umma bora. Kwa nini? Kwa sababu mnakumbushana mambo ya kheri na mnakatazana mambo yaliyokuwa mabaya. Katika mwezi wa Ramadhani ni vizuri sana kama Waislamu kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa katika mstari wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu anamkumbusha huyu, huyu anamkumbusha bwana, ili acha, fanya hili, fanya hili. Sasa ndugu zangu katika imani, nikizungumzia nchi za Kiarabu hapa nazigusa sana nchi kadhaa na zinginezo, mfano kama nchi Saudi Arabia, mfano kama nchi United Arab Emirates ambapo hapa ya Dubai na kadhalika, mfano kama nchi Qatar, mfano nchi kama Kuwait na kwingineko. Wanaofanya kazi za ndani kwa kipindi hiki wapo busy sana. Yaani naweza nikakutolea mfano, yaani mtu anaweza akafanya kazi labda kuanzia saa, let's say saa 5 asubuhi si ndio? Ama saa 4 asubuhi, sawa sawa, eh? Ama saa 3 asubuhi. Kuja kulala tena huyu mtu kwa kipindi hiki cha Ramadhani, kuja kupumzika tena huyu mtu ni mpaka saa 9 ama saa 10 tena alfajiri. Subhanallah. Hebu jaribu kuvuta taswira kwa wewe mwanaume pengine, ama pengine kama ni mwanamke, si ndio? Ambaye haufanyi kazi, haupo huko hayo maeneo ambayo ninayozungumzia. Hebu vuta taswira, mtu anafanya kazi saa 4 asubuhi, anakuja kupumzika watakapokuwa wamemaliza kula dako pengine saa 10 ama salatul fajr. Baada ya salatul fajr ndio anakuja kupumzika. Saa 4 asubuhi inaenda mpaka usiku saa 4 usiku, inaenda saa 7 usiku, inaenda saa 9 usiku, inaenda saa 10 usiku. Atasubiria ale dako, akisha kula daku aushaushe vyombo na nini ama afanye nini? Saa 11 aswali salatul fajr, akishamaliza salatul fajr hapo sasa ndo aanze kulala pengine mpaka saa 3 asubuhi, saa 4 akiamka ndio hivyo mzunguko. Kwa hiyo ndani ya siku 30 ama ndani ya siku 29 za mwezi wa Ramadhani kwake inakuwa ni ngumu sana, ngumu sana. Unakuta katika familia ama katika nyumba ambayo anafanyia kazi, labda familia ya watu 6, muda mwingine inakuwa 6 ama chini ya 6 ama 7 na kuendelea, si ndio? Mtu yupo mmoja anatakiwa aandae iftar, anatakiwa sijui afunge sambusa, sijui atengeneze chapati, sijui atengeneze nini, sijui atengeneze tende, sijui atengeneze kitu gani. Akimaliza hapo anatakiwa aoshe vyombo, akitoka hapo aende akaoshe gari, akimaliza gari asafishe ndani, yani kazi zinakuwa ni nyingi nyingi nyingi. Na ubaya zaidi, maal asafi shadid, baadhi ya mabosi katika hizi nchi wallahi hawana utu, na Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuwauliza kwa nini hawafanyi uadilifu na hawafanyi ihsani kwa hawa dada zetu, si ndio? Kwa hiyo unakuta wapo very very busy. Kwa hiyo kwa nini mimi nimeandaa nukta hii kuweza kuzungumza na nyinyi dada zangu katika imani, ili kuweza kuwazindua na kuwakumbusha pamoja na ugumu na ubize mliokuwa nao, hakikisha unayafanya mambo matatu haya ama mambo kadhaa ambayo tutakayokwenda kuyazungumza inshallah. Muhadhara ama darsa letu la leo biidhnillahi almaula, tutakwenda kuzungumzia pointi kuu tatu na zingine zitakuwa ni nyongeza. Jambo la kwanza, dada zangu katika imani, nitakwenda kuwakumbusha fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na msamaha wa Allah ama kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika, jambo la pili, tutakwenda kujikumbusha ya kwamba dada yangu katika imani, kazi isikusahaulishe kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la tatu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, tutakwenda kujikumbusha ya kwamba Qur'ani ndiyo roho ya Ramadhani. Haya, sasa ndugu yangu katika imani, kabla hatujakwenda mbali, hatujaanza muhadhara ama darsa yetu, kutakuwa na darsa nyingine nyingi insha Allah kwa kipindi hiki cha Ramadhani ambazo zitakuwa zinazungumzia masail mazima ya Ramadhani, fadhila na kadhalika, na kuwakumbusha pia dada zetu na ndugu zetu katika imani kadhalika. Tunakuomba subscribe account yetu, tunakuomba share mawaidha haya, darsa hii kwa kila ndugu yako unayempenda, kwa kila Muislamu. Like, comment kama una swali unaweza ukauliza, lakini kama umeelewa darsa hii inshallah unaweza pia ukaweka comment yako iweze kuwasaidia wengine na iwafikie wengine wengi zaidi.
Dada katika imani, tunafahamu sana na naweza tukasema pole ndiyo sehemu ya utafutaji wa maisha. Sasa tuanze kuitafuta ama kuifafanua mada hii katika nukta ya kwanza, fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bila kupoteza muda wako ndugu yangu katika imani, kwanza mimi naitwa darasa hii naitwa Ustadhi Abu Mahir Mmelekwa. Fadhila ya mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza tutambue Ramadhani inapoingia, yani Muislamu anakuwa kwake ni fursa ya yeye kujitengeneza kiroho na ni fursa ya kuitengeneza pepo yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kwamba mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao sheitani hufungwa minyororo, hana nafasi ya kumshawishi mwanadamu katika kufanya madhambi. Mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao unaomfanya Muislamu aweze kuwa bora zaidi kuliko miezi yote. Idha jaa Ramadhan futihat abwab aljanna wa ghulqat abwab an-nar. Ramadhani inapokuja milango ya moto, milango ya pepo hufunguliwa, huachwa wazi. Ukifanya jambo tu inakuwa ni sababu ya kuingia peponi. Opportunities zinakuwa nyingi sana. Mwanadamu anapofanya kheri ndogo tu anapata thawabu kibao. Lakini kadhalika milango ya moto, kwa maana mwanadamu kuweza kufanya jambo ambalo litakalomuingiza motoni ni ngumu, kwa sababu kheri katika mwezi huu wa Ramadhani ni nyingi sana. Mtu akiswali anapata thawabu maradufu zaidi, mtu akifunga anapata thawabu maradufu zaidi, mtu akifanya kheri akatoa sadaka anapata thawabu mara nyingi zaidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kuielezea status ya kufunga katika Uislamu. Saumu ina daraja gani? Si ndio eh? Saumu unayoifunga hii ina daraja gani kwa Allah tabaraka wa taala? Hebu msikilize Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Suratul Baqara, sura ya pili aya ya 183. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allahu akbar, Allahu akbar. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa ninyi kufunga. Kufunga kwenu kumekuwa ni lazima, it is compulsory, prescribed. Ni lazima kwenu kuweza kufunga. Why? Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kwani sisi tunawaonea? Hapana, hii ilikuwa ndiyo desturi. Hata umma ambazo zimepita nyuma walikuwa wanafanya hivyo hivyo. Nyuma, I mean kwamba umma ambazo zilizokuwa nyuma kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa pia wakifunga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo walivyokuwa wakifunga kabla ya wale ambao waliokuwa kabla yenu, si ndio? La'allakum tattaqun. So sikiliza dhumuni, dhamira, kwa nini sisi Allah tabaraka wa taala atuambia tufunge? Why? Kwa sababu la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa ni wacha Mungu. Subhanallah. Kumbe Allah tabaraka wa taala hahitaji sisi tuweze kujisikia uchungu wa njaa. Kumbe Allah Karim tabaraka wa taala hahitaji sisi tuweze kujisikia pengine kiu sana. Lengo lake sio kututesa. Subhana ya salam. Sikiliza Karim, Allah tabaraka wa taala asema la'allakum tattaqun, lengo ili muweze kuwa wacha Mungu. Sasa just imagine, hebu wewe unaweza ukaniambia leo the impact, si ndio? Yaani matokeo chanya ya mtu kuwa mcha Mungu. Mambo mengi sana ambayo tu pengine tumeyazungumza katika darasa za nyuma, si ndio? Mtu anapokuwa mcha Mungu, Allah tabaraka wa taala anatukumbusha katika sura Naba, si ndio? Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala hawa ndio wenye kufaulu. Allahu akbar. Kwa hiyo manake Allah subhanahu wa ta'ala ana malengo yake akituambia kwamba fungeni ili muweze kuwa wacha Mungu. Sasa kuwa wacha Mungu maana yake kwamba itakusaidia wewe uweze kufaulu kwa Allah. Kumbe ndiyo tunasema kodi ya wewe kuweza kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala asema faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz, yule ambaye atakayeepushwa na moto wa Jahannam na akaingizwa peponi, huyu ndo amefaulu. Kwa hiyo maanake kuna link hapa, kwa maana kuna uhusiano wa karibu katika Suratun Naba kwamba watakaomcha Allah subhanahu wa ta'ala watafaulu.
Alafu kufaulu kwenyewe ni kwamba kule kuingia peponi. Subhanallah, ulishawahi dada yangu katika imani kuweza kuyasoma matunda ya kuingia peponi? Ulishawahi kuyasoma matunda ya mtu ambaye ataingia peponi atapata raha gani? Subhanallah, raha zipo nyingi sana, raha zipo nyingi mno. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuambia tuwe wacha Mungu, matokeo ya wacha Mungu Allah subhanahu wa ta'ala anakuja kutukumbusha katika suratu Talaq kuanzia aya ya 4, asema Allah tabaraka wa taala, ama kuanzia aya ya 2 Allah Karim subhanahu wa ta'ala asema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sasa mtu kumbe akifunga akawa mcha Mungu, matokeo yake Allah subhanahu wa ta'ala anamfanyia nini? Yaj'al lahu makhraja. Allah subhanahu wa ta'ala anamfanyia wepesi, anamjalia huyu mtu, si ndio? Anamjalia nini? Makhraja, njia ya kutoka katika kila dhiki. Yani wewe una changamoto, Allah subhanahu wa ta'ala anafungua milango. Inawezekana dadangu katika imani, wafanya kazi huko, bosi wako anakuhitaji kimwili. Inawezekana dada yangu katika imani, wafanya kazi lakini pesa yako hulipwi kwa wakati. Inawezekana dada yangu katika imani umedhulumiwa. Inawezekana dada yangu katika imani umefanyiwa kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha, si ndio? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala asema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule ambaye subhanahu wa ta'ala, yule ambaye atamcha Allah tabaraka wa ta'ala anamjalia nini? Makhraj. Makhraj ni sehemu ya kutoka katika dhiki. Unalia, unamlilia Allah subhanahu wa ta'ala kufanyia hili na ile, kutokana na dhiki uliyokuwa nayo, kutokana na shida uliyokuwa nayo, kutokana na changamoto uliyokuwa nayo. Mzazi wako anaumwa, mtoto wako anaumwa, wewe mwenyewe unaumwa, hali ya kazini kwako sio nzuri. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anakufanyia makhraj. Kwa hiyo hayo ni moja katika impact ya mtu kuweza kufanya nini? Kuwa mcha Mungu. Kwa hiyo amekuja ameelezewa mengi, maana yake tunachokisoma na kujifunza hapa ni kwamba mtu anapokuwa anafunga atapata la'allakum tattaqun, kuwa mcha Mungu. Akisha kuwa mcha Mungu anakuja kurudi katika matokeo ya ucha Mungu kwamba atafanyiwa makhraj, yaj'al lahu min amrihi yusra, si ndio? Yu'dhim lahu ajra, si ndio? Man yattaqillaha yukaffir anhu sayiatihi, Allah atakusamehe madhambi yako. Subhanallah. Kwa hiyo haya ni miongoni. Kwa hiyo maana yake Allah tabaraka wa taala anapotuambia tufunge, si tu kwamba ni kama option ya kawaida, ni lazima. Kwa nini ametulazimisha? Kwa nini ametukomandi sisi tuweze kufunga? Lengo tuweze kufikia hivi vitu ambavyo nimevieleza. Sasa ndugu yangu katika imani, sikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yule ambaye atakayefunga ilhali katika hali yake ngumu hiyo hiyo, anafanya kazi mchana hapumziki, usiku ndio hivyo anakuja anapumzika masaa matatu tu tayari ameshaamshwa. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi ya Ibn al-Hajjaj Muhammad, si ndio? Katika hadithi ambayo ni rawahu al-Bukhari, si ndio? Hadithi hii inaeleza namna gani mtu akiwa amefunga akiwa na iman. Asema man sama Ramadhan, yule ambaye atakayefunga mwezi wa Ramadhan imanan, kwa imani, imani ya kwamba inafunga lillahi subhanahu wa ta'ala, wahtisaban, na akiwa anatarajia malipo kwa Allah tabaraka wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, huyu mtu anasamehewa madhambi yake yote aliyoyafanya nyuma. Subhana ya salam, subhanallah. Yani mtu kwamba akafunga mwezi wa Ramadhan vizuri, akafunga bila changamoto, kwa maana kwamba akiwa anaamini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayenilipa mimi, si ndio? Akawa hafanyi vitu ambavyo vinakwenda kuharibu ile saumu yake, na tutakuja kusoma inshallah vitu ambavyo vina mubtilati siyam, vinavyoharibu saumu ya mja. Kwa hiyo akafanya hivi, huyu mtu anasamehewa madhambi yake yote. Sasa pengine umefanya madhambi kwa miaka 10, fanya madhambi kwa miaka 20, madhambi kwa miaka 30, madhambi kwa miaka 5, madhambi kwa miaka kadha wa kadha, kwa kipindi chote ambacho umekuwa, si ndio? Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba mtu akifunga Ramadhani akiwa anaamini kabisa na kwa imani kabisa nafunga lillahi subhanahu wa ta'ala, wahtisaba, na anatarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe huyu mtu madhambi yake. Subhanallah, tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuweze kutuandika miongoni mwa watu ambao aliyotusamehe kutokana na hii somo tunazozifunga. Allah aitakase nafsi zetu, azitakase nafsi zetu, aitakase mioyo yetu, kila kitu tunachokifanya tukifanye kwa ajili yake yeye Allah tabaraka wa taala. Ibn Rajab al-Hanbali asema Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ni msimu wa maghfira, si ndio eh? Sasa asema mwenye kunyimwa msamaha basi huyo ndio ambaye amepata hasara. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia asema kwamba alikuwa akisema katika hadithi kwamba amesema mara tatu, ameangamia, ameangamia, ameangamia yule ambaye imekuja Ramadhani mpaka imeondoka hajasamehewa dhambi yake. Maana yake mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kufanya toba na kadhalika na kadhalika. Sasa hii ilikuwa ni najaribu kuweza kueleza tu status ama maqam, si ndio? Maqam, nafasi ya mwezi wa Ramadhani kwa kwetu sisi Waislamu tunapofunga Ramadhani, what are we going to get? Tunapata nini zaidi? Hii ndiyo ilikuwa hivyo. Lakini twende katika nukta ya pili. Ndugu yangu katika imani, dada yangu katika imani, hii sasa ndio main point. Dada yangu katika imani, kazi isikusahaulishe kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kazi isikusahaulishe katika kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Dada katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, enyi mlioamini, mali zenu, watoto wenu visiwashughulishe, visiwasahaulishe katika kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Najua leo dada yangu katika imani upo bize sana, upo bize katika kupambania maisha ya watoto wako. Inawezekana Afrika umewaacha watoto ambao wanahitajia msaada wako, wewe ndio baba na wewe ndio mama. Inawezekana Afrika umeacha familia kubwa ambayo inakutazama, na ni lazima kwako wewe kuweza kufanya kazi kwa bidii, kwa juhudi zote. Lakini at the moment we still working so that to earn or to control and to do something to get something for our life, lazima tukumbuke ya kwamba pia almautu ama almaut yati baghtatan, umauti huja ghafla sana bila taarifa. Kwani leo wangapi katika dada zetu ambao amedondoka tu kwa sababu ya tatizo la moyo, amedondoka tu kwa sababu ya baridi? Na tukitazama katika hizi nchi kadhaa ambazo kwa mfano kama Saudi Arabia ama nchi za Oman, kwa kipindi hiki cha Ramadhani ni kipindi ambacho ni very cold, baridi mno, kama sikosei ni hivyo, ni baridi sana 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 tena sana. Sasa dada yangu katika imani, unapambana kwa ajili ya familia yako, lakini mbona Allah subhanahu wa ta'ala umemweka kando? And how you know that, unajuaje kwamba Allah subhanahu wa ta'ala umemweka kando? Hebu jiulize wewe, mara ya mwisho kusoma Qur'ani ni lini? Niambie mara ya mwisho wewe kufanya istighfari ni lini? Niambie mara ya mwisho wewe kuweza kufanya pengine hata tauba, kuweza kufanya adhkari sabah wal masaa ni lini? Ni lini hivi vitu wewe umevifanya mara ya mwisho? Kwa hiyo nataka kuniambia dadangu katika imani, pamoja na ubizi ambao uliokuwa nao, unafanya kazi kuanzia saa 4 asubuhi ama saa 3 asubuhi au saa 2 asubuhi au saa 11 alfajiri mpaka saa 11 tena alfajiri, hulali, yani masaa 24 wewe upo macho tu. Unataka kuniambia wewe hukosi dakika 5 katika hizo kazi zako? Unataka kuniambia kwamba wewe hukosi dakika 10 kabla ya kulala? Unataka kuniambia je, hukosi hata dakika 3 jikoni ukiwa unapika, ukiwa unaosha vyombo, ukiwa unasafisha, ukiwa pengine unanyosha nguo? Dada yangu katika imani, adhkari hazihitaji hata lisali moja. Wengi katika dada zetu wapo mbali sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Adhkari mfano kusema subhanallah, subhanallah mara 33. How long does it take you to do this? How long will you take it? Will it take you to finish or to complete? Kusema subhanallah mara 33.
Haiwezi kukuchukua masaa mawili, haiwezi kukuchukua dakika 10. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Unanyosha nguo zako wasema subhanallah, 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 subhanallah. Yaani kwamba ile kila mnyosho unakuwa unasema ile subhanallah, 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 subhanallah. Nyiradi zako wewe, wimbo wako mkubwa uwe hizi adhkar. Kusema hivi na kuchukua dakika ngapi? Kusema alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema maneno mawili mepesi katika ulimi, lakini ni mazito katika mizan, thaqilatani fil mizan, ambayo yanapendwa sana na Ar-Rahman. Maneno yenyewe ni haya: subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa kusema subhanallah haikuchukui muda mwingi dada yangu. Kusema alhamdulillah haikuchukui muda mrefu. Kusema Allahu akbar haikuchukui muda mrefu. Kusema astaghfirullah min kulli dhanbin wa atubu ilayhi, astaghfirullah, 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 astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Si ndio eh? Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, usiwe busy sana. Mimi naweza nikawapa kisa ambacho kidogo kinatisha, lakini kimsingi ni kisa ambacho kitakusaidia dadangu katika imani, katika kuona kwamba ni namna gani huu ulimwengu muda mwingine tunaishi, lakini siri ya kifo chetu, siri ya uhai wetu ni siri ya Allah tabaraka wa taala. Ni yeye Allah subhanahu wa taala anajua siri ya kifo chetu, lini tutakufa. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hajui mwanadamu nini atafanya kesho, hajui mwanadamu wapi atakufa. Tafsiri yake ni kwamba kuna ukhti mmoja alikwenda mwaka 2017, alikwenda kufanya kazi katika nchi ya Oman mwaka 2017. Amefanya kazi kwa contract ya miaka miwili, baada ya kumaliza alirudi, akarudi tena Oman. Ndio? Sasa katika kipindi cha baridi na kipindi cha Ramadhani kinakuwa ni kipindi ambacho ni kigumu sana tena sana, kama nilivyosema hapo awali, kigumu sana kwa wafanyakazi wa kule. Amefanya kazi akiwa katika hali ya baridi, kadhalika alikuwa ni ana maradhi, kwa maana mwili wake haukuwa ule strong sana 100%. Kwa hiyo pale pale akapata pressure. Na unajua Waarabu wana tabia moja, siwatishi kwa wale pengine wanatamani kuweza kuapply kazi katika hizi nchi, siwatishi, isipokuwa ni kujaribu kutengeneza taswira kila mmoja ajue ni kwamba kifo muda wowote kinakuja. Waarabu wana tabia ya dharau, ama kimsingi mabosi wengi wana tabia ya dharau, isipokuwa marahima rabbi, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoza alhamdulillah. Lakini Waarabu wengi ama matajiri wengi katika hizi nchi ambazo tunazozizungumzia hususan Oman ndio yenye experience kidogo, hawana muda wa kukusikiliza, yani eti kukupeleka hospitali, ingawa pengine kwenye contract yako inaandika mule kwamba wewe unatakiwa pengine uwe served ama uhudumiwe katika kila kitu, kwa maana utazamwe katika kila kitu, si ndio? Lakini unapokuwa umeumwa, na wewe dadangu unayesikiliza, inawezekana umepitia hili ama zaidi ya haya, utaweka comment yako hapo useme kwamba haya ninayozungumza ni ya kweli ama si kweli. Mwarabu hana muda wa kukusikiliza kwamba akupeleke hospitali. Zidiwa hata utoe macho pale, atakupa panado. Subhanallah. Yaani pengine unaumwa, umeshindwa, hauwezi hata kuongea, atakuletea panado. Na inawezekana akwambia jikaze, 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 jikaze. Yaani wao wanachotazama zaidi ni kazi zao ziweze kwenda. Hawatazami kuhusu afya yako wala usalama wako. Kwa yule dada alikuwa amedondoka chini, kila akihitajia msaada hakuna msaada anaopata. Watu wapo ndani tu, wengine wamelala, wengine wanaangalia TV na kadhalika. Kwa hiyo yule dada alipaparika pale, paparika, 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 mwisho wa siku akawa amefariki katika mwezi wa Ramadhani. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe madhambi yake na amwepushe kabisa na adhabu ya kaburi na amjalie kuwa ni miongoni mwa watu wa peponi. Mashallah, alikuwa ni ukhti ambaye mwenye istiqama katika dini yake, walillahi alhamd. Allah tabaraka wa taala amuongoze. Sasa manake hii imekuja immediately. Kuna watu wanafanya kazi wanaumia ndani kwa ndani, Mtu hapelekwi hospitali, ataumwa umwa utakavyoumwa wewe, dawa kubwa umepewa ni Panadol, paracetamol. Tena ukipewa hiyo dawa yenyewe umepata bahati sana, umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dada akawa amefariki, maiti yake ikawa imerudishwa Tanzania. Manake amefariki bila kujulikana ugonjwa ni nini. Manake inavyosemekana kwamba moyo ulikuwa umeshinda, yani kama umepoteza power na kadhalika. Yani kama amepata pressure fulani hivi. Amepata kama pressure fulani au depression or something. Kwa hiyo manake tafsiri yake ni kwamba kifo kinakuja anytime, muda wote mtu ajiandae. Na mimi naweza nikasema kifo kinakuja sehemu yoyote, lakini kwa wale ambao waliopo katika hizi nchi ndio wawe makini sana, kwa sababu kule sio nyumbani kwao, kule ni mbali sana. Umekwenda kuungana na watu wa mataifa mengine ambao kila mmoja ana roho yake. Kuna wale wenye roho nzuri, walillahi alhamd, Allah subhanahu wa ta'ala awaongezee uzuri duniani na akhira, na kuna wale wenye roho mbaya kweli kweli. Kwa hiyo watu ambao wanafanya kazi katika haya maeneo lazima wawe makini sana. Tukirudi katika nukta yetu ni kwamba usiseme sina muda wa kuswali. Pamoja na kazi zako usikose muda dakika 5. Hata Mwarabu akukazie vipi, mwambie sala kwangu mimi ni muhimu kuliko kazi. Mimi nawakumbusha friendly, nawakumbusha kiurafiki kabisa kabisa. Kwa hiyo dada yangu katika imani, usiseme huna kazi, huna muda. Kumbuka aliyekupa kazi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka unapambana kwa ajili ya familia yako, lakini usimsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna maagizo ambayo amekupatia na hata kwenda kukutazama usoni kwa kumpa excuse kwamba nilikuwa sana busy na kazi za Waarabu. Kwa hiyo jitahidi dadangu katika imani, upate muda wa kusema japo istighfar, subhanallah, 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 astaghfirullah, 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 la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, au la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Afdal dhikri an taqul la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii ni dhikri bora sana. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Fanya dhikri, fanya adhkari za asubuhi na jioni. Jitahidi umkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Allah subhanahu wa ta'ala anatajwa na viumbe vyake vingine, na sisi kwetu ni amri ya kuweza kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wasabbihuhu bukratan wa asila, mkumbukeni zaidi Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni. Kwa hiyo jitahidi dada yangu katika iman, kuwa na muda ukiwa unapika, fanya adhkari. Hiyo ndo opportunity kwako, usiache hii Ramadhani ikaondoka. Fanya tauba, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Huu ndio mwezi wa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Jitahidi lazimiana na kitu kama hiki. Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi. Hata kwa siku ukisoma aya moja, dadangu katika imani, Ayatul Kursi, si ndio eh? Kwamba usifikiri eti kwamba kwa kuwa tumeambiwa tusome Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani kwamba ukafikiri ni lazima usome juzuu nzima kila siku. Hapana, hata ukasoma aya ambazo unazijua, ukasema kwamba mimi ninajua kul a'udhu birabbin nas peke yake, isome mara kwa mara kuonyesha kwamba unauadhimisha mwezi huu kwa kufanya ibada mojawapo ya kusoma Qur'ani, kwa sababu huu ni mwezi wa Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema iqra'ul Qur'an, isomeni Qur'ani kwa sababu Qur'ani yati yaumal qiyama, itakuja siku ya kiyama, shafi'an li ahlihi ama shafi'an li ashabi, kwamba kumuombea yule ambaye aliyekuwa akiisoma, si ndio? Aya moja tu kwa siku inatosha. Aya mbili ama karatasi tatu. Wewe dadangu umehifadhi juzuu moja, umehifadhi juzuu amma, umehifadhi suratu Yasin, umehifadhi suratul Waqia, umehifadhi Tabaraka, umehifadhi suratul Baqara pengine. Usiache eti kwa sababu upo bize, isome hiyo hiyo. Umehifadhi suratul Fatiha ndio unaoijua peke yake, basi isome. Allah subhanahu wa ta'ala haangalii wingi tu, bali anaangalia ikhlas na jitihada za mda, za mtu, za mja. Ndugu yangu katika imani, mimi naweza nikakwambia pia kazi yako hiyo unayoifanya inaweza ikawa ibada ama inaweza ikawa ni adhabu kwako. Kwa nini? Usidhani kazi kwamba unayoifanya, si ndio ama usisahau ya kwamba kazi ambayo unayoifanya ni ibada, lakini itakuwa ibada pale ambapo unapofanya kwanza, cha kwanza ukiwa una nia ya kuisaidia familia yako, sababu hii ni sehemu ya ibada mtu kuweza kuitunza familia yake. Lakini kama unaifanya hiyo kazi kwa lengo la kulea pengine watoto wako katika njia ya halali, kwa sababu wangapi ambao wanalea watoto wao kwa kuuza pombe, wangapi ambao wanalea watoto wao kwa pengine kwa kutapeli, kwa kwenda kujiuza miili yao na kadhalika. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni ibada kama unafanya kwa lengo hilo la kutunza watoto wako ama familia yako katika njia ya halali. Lakini pia kama unamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dhati kabisa, unafanya kwamba huku unafanya kwa ikhlasi, muda wa swala haukupiti na kadhalika, hapo kazi yako itakuwa ni ibada na haitakuwa adhabu. Lakini ndugu yangu katika imani, ikiwa unaruhusu kazi yako iweze kuteka moyo wako, yaani wewe kazi ndio umeipa kipaumbele zaidi kuliko kitu chochote, huo ni mtihani. Lakini kama utaruhusu kwamba kazi ikufanye usahau mpaka wakati wa swala, huo ni mtihani. Kama utairuhusu kazi yako ikufanye usiguse kabisa Qur'ani, hiyo kazi itazame mara mbili hiyo. Inawezekana ikawa ni sababu ya wewe kuweza kukuangamiza, hata kama unafundisha madrasa. Kama kazi unaoifanya inakusahaulisha kuwa karibu na Allah, hiyo kazi ina dosari. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, jiulize sana, inawezekana hii Ramadhani ikawa ndio Ramadhani yako ya mwisho. Wewe upo Dubai, upo Katari, upo Kuwait, upo Saudi Arabia, upo Oman, upo nchi kadha wa kadha. Inawezekana Ramadhani yako hii ikawa ni ya mwisho na ukarudishwa ukiwa mayit. Kwa sababu hatupingi, kuna mambo mengi sana ambayo mwanadamu yanaweza akampelekea kifo. Tunajua sisi sote umauti unakuja bila taarifa, baghtatan. Wapo ambao waliokuwa na afya nzuri sana mwaka jana, leo wapo makaburini na walikuwa wakifanya kazi vizuri sana kama wewe. Hivyo hivyo unavyofanya wewe kazi, wapo waliokuwa wakifanya kazi kama wewe katika nchi ambazo pengine wewe huzijui, ama katika nchi hizo hiyo ambayo uliokuwepo wewe ambao wewe huwajui, lakini wapo makaburini. Wapo waliokuwa na mipango mingi sana kuhusu Ramadhani. Ramadhani nitatubia, Ramadhani nitasoma Qur'ani, Ramadhani nitaanza madrasa, Ramadhani, lakini hawakufika. Dada yangu katika imani, unapaswa kujiuliza kama hii ndiyo Ramadhani yako ya mwisho ama sio. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, alipanda katika membari akisema amin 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 mara tatu, si ndio? Miongoni mwa dua ya Jibril alayhi salam. Masahaba wakamuuliza, wai umefanya hivyo? Akasema, ole wake ambaye atakayefanikiwa kuifunga Ramadhani ama kuukuta Ramadhani na asisamehewe. Sasa usiwe miongoni mwa watu ambao wanapitwa na mwezi huu wa Ramadhani bila mabadiliko yoyote. Kwa hiyo dadangu katika imani, dunia, si ndio, isikuadae katika kuweza kufanya mipango yako kuhusu akhira yako, katika kuwa karibu na Allah. Qur'ani katika mwezi huu wa Ramadhani ndiyo bora zaidi kuisoma. Jitahidi usiache kusoma Qur'ani. Sasa dadangu katika imani, mimi naomba nishare na wewe mpango rahisi kwa wewe dada ambaye uliyekuwa busy sana. Naomba nishare na wewe mpango kazi rahisi, sawa sawa, ambao utakaokusaidia kukuvuta kuwa karibu na Allah na kuvuna thawabu katika mwezi huu wa Ramadhani. Mpango wa kwanza ni hakikisha unaswali swala zako kwa wakati. Mfano, Kama labda upo Omani, Saudia, Dubai, Kuwait na nchi zingine, let's say muda wa swala ni saa 6 kamili. Wewe saa 5 na dakika 50, tega alarm ya saa 5 na dakika 50. Saa 5 na dakika 50 nenda katawadhe, ndani dakika 10 zile jiandae andae, vaa baibui lako vizuri, vaa nini yako vizuri, paka zako mafuta na nini, nenda kaswali. Kwa hiyo mpango kazi wa kwanza kuhakikisha unarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na unapata thawabu katika mwezi huu Ramadhani, hakikisha swala zako unaziswali kwa wakati. Swala ziwe kwa wakati. Hii ni muhimu sana. Jambo la pili, jitahidi uwe kwa siku unasoma japo aya 5, yani isipungue aya 5 mpaka 10 za Qur'ani tukufu kila siku. Muhimu upo tahara na unaruhusiwa kuweza kushika Qur'an, kwa maana hali yako ya kimwili inaruhusu wewe kuweza kushika Qur'an. Hakikisha, jitahidi kila siku unasoma aya 5 mpaka 10 za Qur'ani. Yaani hapo ninamzungumzia mtu ambaye yupo bize, hata kumeza mate anameza kwa tabu, ndio ninayemzungumzia mtu huyu. Lakini kama unapata nafasi, fanya zaidi ya hivyo. Jambo la tatu, jitahidi uwe unafanya adhkari za asubuhi na jioni, japo hata kwa dakika 5. Nafikiri haichukui zaidi ya dakika 5 adhkari ya asubuhi na jioni. Search kwenye mtandao, kwa sababu nikisema nianze kuiweka hapa dua itachukua muda mrefu kidogo hii darsa. Kwa hiyo tazama katika mtandao adhkari za asubuhi na jioni. Asubuhi haikuchukui dakika 5 kumaliza, hata jioni pia haizidi dakika 5. Haya, dua nyingine, sehemu nyingine ni dua dakika 2 kabla ya kufuturu. Jitahidi. Kuna ile Allahumma inni lakasumtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ala rizqika aftartu, ama kuna ile dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allahu. Zipo dua nyingi, lakini hakikisha unakuwa unafanya dua kabla ya iftari. Yani huu mwezi wa Ramadhani usiufanye kama miezi mingine unakula chakula kama unakula chakula cha miezi ya kawaida. Kwa hiyo tujitahidi mwezi huu uwe ni mwezi special kwetu. Lakini jambo la mwisho la tano ambalo ni la mwisho ni la jambo la mwisho ni jitahidi kwa siku uwe unafanya salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallama japo mara 100. Sawa sawa. Ambapo hapa katika salatu ala nabii japo mara 100, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin, Allahumma salli ala Muhammadin wa barik wa sallim. Ama zipo staili nyingi na namna nyingi za usomaji salatu ala nabii. Allahumma salli ala Muhammadin wa barik wa sallam, unaweza ukasema hivyo, au Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin, Allahumma salli ala nabiyyina Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Au unaweza ukasoma ile Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim, ile yote ukaisoma, zote zinahesabika. Kwa hiyo jitahidi ufanye hivyo japo mara 100. Fanya istighfar, ambapo istighfari zipo included katika adhkari za asubuhi hata jioni, si ndio? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa hiyo jitahidi haya dada yangu katika imani, uweze kuyafanya. Jambo lingine la mwisho ni kwamba jitahidi uweze kusoma dua hii, na pia nimeelekeza pia dua 10 bora za kuzifanya katika mwezi huu Ramadhani. Unaweza ukapitia darsa na ukatazama hapo katika upande wa video katika hii channel, ukatazama katika upande wa zile post ambazo tumezipost ama video ambazo tumezituma. Unaweza ukatazama hapo, tumeituma jana. Unaweza ukatazama hapo, tumesema kwamba dua 10 bora za kuomba katika mwezi wa Ramadhani. Kuna picha ya mtu hapo akiwa amenyosha mikono, utatazama hapo na utaweza kuifuatilia vizuri inshallah, uweze kuona dua gani za kuweza kujifunza katika mwezi wa Ramadhani na ukazisoma, zitakuwa na matokeo mazuri kwako.
Dua nyingine ni kwamba jambo la msingi ni kwamba usisahau kusema dua hii, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, si ndio eh? Kwa hiyo jitahidi dada yangu katika imani, na nitamatishe kwa kusema ya kwamba usiwe mtumwa wa kazi, kuwa mja wa Allah kwanza. Yaani wewe usimwabudu Mwarabu kwamba nimesema laqad qultu what, si ndio eh? Waarabu wanajifanyaga wakali kidogo. Kwa hiyo usiwe mtumwa wa Mwarabu, kuwa mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala kwanza, si ndio eh? Utambue kabisa Ramadhani ni mwezi wa kurudi kwa Allah. Ramadhani ni mwezi wa kulia usiku. Ramadhani ni mwezi wa kuomba unyenyekevu, na ukumbuke kabisa Allah subhanahu wa ta'ala anakuona hata ukiwa jikoni, anasikia hata ukiwa unanong'ona dhikri moyoni, anajua uchovu wako, na huenda thawabu zako zikawa ni kubwa zaidi kuliko za aliyekuwa msikitini, kwa sababu wewe unapambana na mazingira magumu, but you still remembering Allah subhanahu wa ta'ala, bado unaendelea kumtaja Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, jitahidi na ihimize pia familia yako nyumbani katika kusimamisha sala, wawe ni wenye kuswali na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri kwa yale ambayo mengi tuliyozungumza yafanyiwe kazi, na kama kuna sehemu tumekosea ama nimekosea, basi ni udhaifu wangu mimi, mkamilifu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Naomba Allah anisamehe nilipokosea na anilipe thawabu kwa nilichokipatia, na wewe akulipe thawabu pia kwa kile ambacho umekisikiliza na kupata faida nacho na kukifanyia kazi. Na washukuru wote, na Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi, atujalie katika miongoni mwa waja wake wema, atujalie kuwa ni miongoni mwa wenye kusamehewa katika mwezi huu wa Ramadhani. Mimi Ustadhi Abu Mahiri Mmelekwa niseme tunatamatisha hapa. Usiache kufuatilia darasa zingine mbalimbali za mwezi huu wa Ramadhani. Na washukuru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فاطلبه في الشباب قبل الهرم فهو zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake usomithili, masomo yake yalo jamii, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Uzuri wake usomithili, masomo yake yalo jamii, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Tahfidhi madrasa ni madrasa njema, imefungua kurasa, twende hima na kusoma. Hiki ni kipya kitasa na mlango wa chuma, acheni vya kwenu visa, tahfidhi iko vyema. Alilmu nurun bihi al-arwahu mushriqatu, waljahlu narun biha al-arwahu tahtariqu. Waj'al madarikaka fil ilmi muttasi'an, tablugh bihi al-majda fi dunya wa fil qidami. Alilmu yurfa'u manzilata al-insan wa yuzayyinuhu baina al-akhlaqi wa-zaman. Fatlubhu fi ash-shababi qabla al-haram, fahuwa zadul aqli wa nurul qalam.
Alilmu yuhyi alquluba idha matat wa yujalli dhulmata idha sada.